Kwa sababu kuna kazi imefanyika. Na bahati nzuri watu wa Tarime walitaka maendeleo. Walipigwa maneno mengi, saundi nyingi, kifua nini. Juzi nimeona kwenye msiba siku jana, mtu mmoja anatamba anasema 2025 mvua itanyesha. Sasa anasema huwezi kutambia wapiga kura. Ni mtu tu mwanasiasa ambaye hana akili, sasa akatambia wapiga kura. Mimi siwezi kuwatambia wapiga kura kwa sababu ukitangaza mkutano wa hadhara wana mambo mawili, wanaweza akaja au wasije. Lakini la pili, hata wakija wanaweza kupigia makofi akakusomea. Kwa hiyo huwezi kuwatambia kuwapigia kifua wapiga kura. Mimi wapiga kura nawaheshimu, na shida kama nimepata nafasi ya miaka 5, nitafanya kazi kadri ya uwezo wangu. Yale ambayo yatashindikana nitakuja kuambia hili limeshindikana, nipe muda zaidi. Alafu nyinyi mtaenda kwenye kichinjio mtahukumu. Sasa moyo. Kwa hiyo hautaona hata siku moja kupigia kifua. Lakini nikishafanya kazi ya maendeleo, nikashughulika na barabara, nikashughulika na elimu, nikashughulika na afya, alafu mkaniambia mko pamoja na mimi, huyu sasa nitampigia kifua nikijua kwamba nina nitengee, si ndio? Ndio utaratibu wa kufanya maisha. Na nyie wakati wote. Maana nilipokuja hapa akasema huyu jamaa huyu ni mtu wa briefcase, atapewa ubunge, atasepa, ataenda Ubongo. Siku hizi anauliza, hii jamaa mbona nimeshinda shinda sana hapa? Nawaambia bado nipo sana. Na sina mpango wa kutoka. Yaani kama hapa mpaka mwakani Januari. Siendi popote. Cha muhimu hapa ni kushirikishana. Na mimi niombe viongozi wa chama muwe na umoja na mshikamano. Tukiheshimiana, tukapeana taarifa, tukakosoana kwa staha, hakuna mtu akutushinda hapo uchaguzi. Kwa sababu hawana hoja ambazo tutambia. Na kama mgombea wao ni huyu huyu ambaye ni wa kila siku. Sema siseme. Yule mgombea mimi nimeshinda, nimezoea kumgonga. Yule nilishamgonga mara kadhaa. Ana makofi mengi sana, na najua. Si alikuja anapiga kelele hapo kwenye misiba, akisikia nikiingia tu anakula kona. Naomba sije ukae hapa nikugonge misumari inchi 6. Juzi nimemkuta kule Mliba, ndugu yake apiga uongo mwingi. Niliwashughulikia kama fuko. Waliaga akina Mlimi na wenzao wakabia tabia kila msiba kutawanyika kwa ameondoka. Kwa hiyo sisi tunajuana. Ile mikwara wanaweza katishiwa watoto sio Waitara. Mimi kwa shughuli hii ninaijua. Hii nimeifanya muda mrefu. Ino kazi ya hadi kwa mbele mmo. Yaani msanii weka na kuona kwa mbele kuogera ngogera. Ndio watu wamekuja wakapiga ile usikie nisema kwenye mikutano hapo. Hakuna habari ya Mbowe, hakuna habari ya Tundu Lissu, hakuna habari ya Heche, hakuna habari ya Lema, hakuna habari ya Msigwa. Hapa muziki unachezwa vizuri kabisa. Nyie muwe imara. Na testimony ni uchaguzi wa 2024. Na mimi naomba mambo mawili tu. Msifanye upendeleo katika uteuzi. Acha kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Kama kuna mtu alipewa kazi ya miaka 5 hakuperform, hatuna mbeleko ya chuma ya kubeba. Kwa sababu unajua huyo ukienda utashughulikiwa na utashindwa. Na yeye alipata fursa. Lakini usimteue mtu kwa sababu ni shangazi yako, mjomba wako, binamu yako. Alafu msisemane kwenye vijiwe. Unaweza kuwa mtu mtaki kabisa muunge mkono. Lakini lazima mseme. Kwa sababu ukimsema mbunge, ukamsema diwani wa kata yako, ukamsema mwenyekiti wa kijiji, haumuondoi pale. Na unamsema mbele ya watu wengine ambao sio wenzenu. Uchaguzi ukifika, yale mnayosema ndio watarudishia.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.
Leaders School, we are the world changers.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.